Sasa tuanze kipengele cha kwanza. Tutashughulikia maneno tuliyowahi kujitamkia, maneno ya kufeli, maneno ya kushindwa. Tutafuta maneno yote mabaya tuliyowahi kujitamkia katika jina la Yesu. Haleluya. Maneno yana nguvu sana. Si ajabu hali ya uchumi ulionayo ni kwa sababu ya unavyosema sema. Si ajabu hali ya afya ulionayo ni kwa sababu ya unavyosema sema. Si ajabu status yako ya mahusiano, masomo, ya ajira ni vile unavyosema. Usiige maneno ya barabarani kule, vyuma vimekaza. Waache waseme vyuma vimekaza, wewe sema vya kwangu vina grease ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Wakati wengine wanakula mbolea, mimi nitakuwa nakula mkate na nyama kama Elia. Kwa njia gani sijui, lakini siwezi sema mbovu hivyo.